Madum, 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 madum. Madum, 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 madum. Eh. Madum, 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 madum. Eh. Si rahisi kuyaonaga kwa macho, wana kijiji wana madum. Madum, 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 madum.
Habari zenu kwanza.
Salama mjali.
Salama shikamoo.
Heshima yenu.
Marahaba. Nawasikiliza, umenipigia simu umeniambia kuna matatizo. Na matatizo gani?
Mjomba, tumekuja kama nilivyokupigia simu nikakwambia kwamba kuna mazungumzo, ndio maana nikaamua nije na huyu mume wangu. Kuna matatizo mjomba, mimi nimechoka. Yaani mwanaume mimi simuelewi, yaani anagubu vurugu zile zile kama nilivyokuwa nakuhadisia. Maana sio mara ya kwanza mimi kukuletea malalamishi. Sasa nimechoka mjomba, yaani habadiliki mwanaume, ni yale yale yanajirudia. Sasa mimi nimeshindwa, yaani kama vipi mimi anipe tu talaka, nimechoka kuishi naye.
Talaka?
Ndiyo
Mjomba, talaka wewe unajua?
mjomba, mimi nimeshachoka, siwezi tena.
Tatizo sio kupewa talaka, tatizo kuimaliza tatizo. Hata sisi, mimi mjomba wako unaniona mimi, nakaa na shangazi yako mwaka wa 30 na sasa hivi. Sio kama kuna matatizo, tunavumiliana. Sasa mjomba, kweli umefikia hatua ya kuileta talaka?
Mjomba, mimi kila siku nitakuwa kuleta matatizo kila siku, na ni yale hata ningekuwa naongea mwanaume wangu anabadilika, lakini ni yale yale. Nimeshindwa mjomba, siwezi. Mimi nipewe tu talaka yangu.
Msingi mjomba uvumilie. Ya msingi ni kuvumilia mjomba. Kwa sababu unaweza ukasema haya siyawezi, ukapata bahati sehemu nyingine ukaenda ukakuta makubwa kuliko hata haya. Inakuwa tatizo la mjomba. Bwana Madumu, umemsikia mkeo?
Naam. Nimemsikia.
Anahitaji talaka, matatizo yakizidi.
Lakini mimi sijaiona sababu yoyote ya mke wangu kumpa talaka. Kwa sababu katika maongezi yake sijaiona sababu kuu hadi mimi nitoe talaka kumpa mke wangu.
Kama mtu anataka talaka yake, kwa nini usimpe? Kwa nini unalazimisha?
Mjomba, mjomba, hebu nisikilize kwanza. Bwashemeji, sister, haya maisha ujue.
Naam.
Nilikuwa nawasikiliza muda mwingi mnalumbana lumbana, mnalumbana lumbana, ila kwa mimi binafsi sijaona maelezo yoyote makubwa ambayo dadangu kayatoa ambayo anasababisha hadi mwama mpe talaka. Hicho kitu mimi sijakiona. Dadangu, haya maisha. Maisha ni magumu ujue. Usione umekaa kwa shemeji, unakula, unavaa, unafanya nini? Sasa hivi unaanza kunawiri nawiri, unaanza kuongea ongea hapa mpalila zako. Dadangu, mimi nakusihi. Kama kuna tatizo, mimi nakaa na shemeji, mnaongea ishi. Ila huu sio wakati sahihi wa kudai talaka. Kwa sababu gani napokuwa eti mjomba? Sawa, mjomba ni mama, wewe kama mama yetu. Kuna sababu gani hapa kusema mtu apewe talaka? Mimi sijaoa sawa, lakini kwa sababu alizotoa hata ningekuwa mimi, mjomba, mimi siwezi kutoa talaka. Kiwepesi wepesi. Bwana shemeji bwana, mimi ninachokuona, ninachokiomba mimi bwana. Wewe sister, ni mambo ya kukaa chini tu kuzungumza.
Wewe hujui, ngoja tumuulize mwenyewe kwa sababu huyu ndio anajua ngoma anaichezaje. Unasemaje mwanangu analoongea mwanangu?
Yaani mjomba, mimi huyu hata simuelewi. Kwa sababu mimi shida ninazozipitia huko nyumbani nazijua mwenyewe. Huyu anaongea tu hajui chochote. Maana hata kipindi mimi naleta malalamishi hapa, huyu hakuwepo. Ndo anasikia kwanza, ndo maana anaona havina maana. Lakini mimi mjomba nimeshachoka. Siwezi tena.
Mwamu, mimi naona bwana hakuna sababu ya kumpa talaka dada yangu. Mimi najua hizo hasira za muda mfupi tu. Akikaa kitulia, hasira zikimwisha atarudi nyumbani. Sioni sababu ya kumpa talaka huyu. Atakuja kutuongezea wingi tu. Sasa maisha tunajua wenyewe. Au mjomba unasemaje?
Sikuelewi. Bwana Madumu, huwezi kugeuza nyekundu kuwa njano, mpe talaka yake mtoto. Fanya upesi.
Siwezi kumpa mke wangu talaka. Sijakwambia kama simpendi. Nampaje mke wangu talaka kwa sababu hizi ndogo ndogo tu? Vitu vya kuzungumzika hivi. Mwisho
Hakuna ile mwanzo inakosa mwisho. Malalamiko yamezidi.
Sasa malalamiko kuzidi, si mambo ya kuzungumzika haya.
Mtoe talaka hapa mwanangu abaki. Mtoe talaka.
Mimi siwezi kumpa mke wangu talaka. Mbona lazimisha nimpe talaka? Alichokiongea kwa shemeji kina maana.
Kabisa.
Wewe talaka unaichukulia jambo jepesi. Mimi siwezi kumpa mke wangu talaka na hapa naondoka. Na nikifika nyumbani nikute mke wangu, wale wake abaki huku nyuma.
Bwana mjomba, Yaani wewe tunategemea kama mjomba wetu ndio unashika nafasi ya mama. Baada ya kuongea mambo ya busara ndio kwanza wewe unahamasisha yule shemeji ampe talaka. Hiyo unaionaje?
Unaonaje kwanza nakwambiaje uache kunitukana tukana.
Mjomba ni mama, kwani mjomba uongo? Mama hapa hayupo, mbona mama yetu hayupo po wewe?
Na yule na hisi sijui kama mkutani kwenye mambo yake pokoso ndio maana mtetea. Sijui kama sio mlevi mwenzio.
Kwa mjomba tukataa sisi kama sisi wewe sio mama yetu. Tukatae. Dada, sio mama yetu.
Wewe mimi sitaki kiojua, huyu ni mjomba. Sawa. Alafu mimi vitu ninavyoviongea wewe unavichukulia tu vya kawaida kawaida. Yaani mtu hivi vitu kwa tunaongeaga. Haya, mjomba siku ile ameniambia kwamba niende tukakae tuzungumze. Na huyo shemeji yako alikubali. Tumefika nyumbani ameenda huko amezurura kwenye mipombe yake karudi, hataki hata kunisikiliza. Siku zingine hata halali nyumbani. Tunakaa hivi kuzungumza, mtu anakuambia mimi hayo usinihusishe, usinishirikishe. Huyo mtu mtamaliza vipi?
Dada yangu, hakuna ndoa nyepesi. Changamoto kila sehemu zipo. Utatoka kwa yule, utaenda kumpata mwingine chizi, bora hata huyu.
Pombe, pombe tamu, pombe ya. Watu binadamu si mimi bwana, maisha yangu nimejichagulia. Napenda pombe, napenda ulevi. Kwa sababu maisha haya nimeyaona. Asiyofunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Sasa mimi walimwengu wamenifunza, na sasa alionifunza mademu, yaani wanawake ndo wamenifunza, wamenifanya mpaka sasa mimi nimekuwa pombe mtu. Na huyu sasa ndo nimejichagulia maisha yangu. Huyu ndo demu wangu, na huyu ndo mchumba wangu, na huyu ndo mama watoto. Hahitaji kijola huyu, anahitaji mimi tu kuinuka kumfuata, naishi naye fresh, maisha yanaenda. Sasa wewe unakaa unakuwa na stress eti kwa ajili ya mwanamke. Tafuta pesa baba, wanawake. Hakuna mwanamke dunia leo ambaye anakupenda pasipo hela. Bora mimi huyu anipendi mimi kwa hela, ananipendea utamu ninaoweka mdomoni, unakaa tumboni, maisha na yanaenda. Sasa wanangu, maisha bomba. Sasa kama hivi fanya nini? Wewe kazi ile mimi sijui nini, unataka nini? Jamani, ule mimi nakukera. Watu wanasema mimi simkeri mtu. Nikishalewa pombe zangu nyumbani kwangu, maisha yanaenda, nalala na demu wangu, napata stress. Basi haka raha tu mustarehe, nabembelezwa na mpenzi wangu, la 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 la, basi lala, nalala usingizi mtamu. So sijakula, unakula wewe kwa baba. Acha masiara hii. Mambo kama haya sio kabisa. Twende unatafuta pesa, unatafuta mademu, shida ulizokuwa mimi nimelewa. Natulia. Si matatizo yangu mimi. Nashangaa watu. Mimi na demu, mimi na mtu, mimi mchumba wangu pombe. Sasa nilitulia. Inanikera hiyo. Lakini ndio basi binadamu ndio walivyo. Sasa wewe unapenda problem. Maisha yanakwenda safi, matatizo duniani hakuna. Kwani wewe ninakukera, ninakuuzi, ninakukereketa? Ukitaka kuishi kwa amani duniani, tafuta hela, usitafute wanawake. Ukitafuta wanawake shida. Na ukitaka kuoa, angalia nyumba za kuoa. Bora mimi mwenzako nimemuoa huyu na naishi naye na nadumu naye na mnaye mpaka leo. Tulia, aniachi simwachi, hataki hela ya kijola, hataki hela ya kula, hataki kitu chochote. Yeye mimi tu kuinua nguo zangu na mikwato yangu kumfuata kwao aliko, naishi naye kwa burudani. Mnakuwa na stress kwa sababu mnapenda wanawake, mnapenda mademu. Mimi hakuna. Demu wangu huyu, mchumba wangu huyu, mama watoto ndo huyu. Sasa kama nimekukera brother, samahani. Halafu binadamu nyinyi wanapenda mambo ya kufuatiliana. Usinifuatilie mimi, fuatilia kwako. Mapombe na kunywa. Huyu ndo mchumba wangu, ndo mama watoto wangu, ndo love ananifanya mimi napata usingizi, ananifanya mimi nalala, ananifanya mimi natafuta pesa na maisha yanakwenda kama yalivyo. Sasa wewe unapenda mademu, angalia mnapoteseka.
Hey. Si rahisi kuyaonaga kwa macho, wana kijiji wanayakuta kisimani. Dumu moja yanakuwa madumu mengi, wana kijiji wanakosa amani. Madumu naye ana kazi kubwa sana, mkwewe anataka mkewe amle nyama, achoki anapambana kuhakikisha mkewe anakuwa salama. Kida katonge analia kilio kikubwa, anashindwa hata kujikaza. Mkewe katangulia, anabaki anakunywa pombe, ndo kitu kinachomliwaza. Analia, analia, analia maumivu.
Mwanangu Vero,
Abe mama.
Mwenzio nina mashaka. Kaka yako Madumu tangu alivyooa sio mtu wa kuja kutusalimia wala kupiga simu. Hii hali mimi naitia mashaka.
Ni kweli mama, toka kaka aoe sio mtu wa kutupigia simu wala kutujulia hali. Yaani inaonekana huko kwa mambo sio mazuri. Basi tungempigia hata simu mama ili tujue anaendeleaje huko alipo.
Sawa, kumpigia simu, lakini kwenye simu yangu sina hela hata shilingi 10 ya kusema labda nimpigie nijue jinsi wanavyoendelea kule. Labda wewe kama unayo hela kwenye simu mpigie kaka yako Madumu ili ujue hali zao na jinsi wanavyoendelea na mke wake.
Sawa mama, basi ngoja nimalizie kuosha vyombo hapa. Tuje tukampigie baadaye tujue anaendeleaje huko alipo.
Haya, sawa.
Sasa hivi. Sasa hizi. Sasa hizi. Kwa hiyo unioni au dharau? Kwa hiyo simu ni muhimu sana kuliko mimi.
Yaani una kipi cha maana labda mpaka nikuone? Au una maajabu yapi umekuja naye?
Hivyo uliobeba hapa huoni au yani vitu nachukua kule na kuletea wewe, lakini umekaa tu unachezea simu. Sasa nisikilize. Huo mdomo unaochonga uchonga hapo kama mdomo wa chupa whisky, wewe endelea kuchonga. Faida na hasara utazipata baadaye.
Usinitishe bwana, una kipi cha maana? Mwanaume mwanaume.
Endelea kuchonga mdomo.
Bwana eh.
Sawa, wewe endelea kuchonga mdomo, mimi niko ndani nimepumzika.
Wewe nenda bwana, nenda usiniharibie siku. Ah.
Na kuharibia siku eh?
Ndio. Tembea bwana, mwanaume gani wewe? Yaani una kipi cha maana mpaka unanitisha leo?
Sawa.
Ni muda kwenda kutafuta pombe, sio pesa. Si tunatafuta pombe, maisha yanaenda. Sasa ngoja nivae viatu hapa niende kwa Makibonge nikapata angalau chupa mbili tatu hivi, maisha yaende, kwa sababu maisha yenyewe haya pasipo kulewa naona mazongezonge tu kwenye kichwa changu, kila ninaomuona naona tunafanana. Bora mimi nikajitenge niwe peke yangu. Sasa maisha yashakuwa shida, tabu kweli kweli. Kila siku sisi ni mitungi pombe na sisi si hatuachi mpaka tunaenda kwa saa godi au kwa saa Mungu huko. Tumeambiwa kuna pombe huko tamu, lakini za huko zimezidi utamu.
Basi hapa muda wa asubuhi kumeshakucha. Wewe sasa hapa kwa mama Kibonge au kwa Ndalo au kwa nenda kule kwa mama Pili kule. Kule kwa mama Pili pombe zao wanatia maji. Na hii asubuhi washatia maji. Hapa nende kwa mama Kibonge, pombe kule iko nzuri. Lakini kwa mama Kibonge jana nilikuwa nadaiwa.
Pita kwa kule nyuma, pita kwa kule nyuma.
Tena leo itakuwa shida. Sasa hapa mimi niende kwa Pili yule nikaelewe, nikirudi geto kulala. Ndio hivyo hivyo. Huku huku tunakwenda, huku huku. Huku. Tunaelewa huku nikirudi geto kwetu. Hatubuguzeni.